Bismillahi rahmani rahim. ALQAAIDATUL MADANIYYAH, taalimu lqiraati lilmubtadiin. Taalimu alqiraati, kisomo hiki lilmubtadiin, kwa wale wanafunzi ambao si wenye asili ya Kiarabu. Huu ni utangulizi katika kitabu ambacho ni adhim kabisa, ALQAAIDATUL MADANIYYAH. Mimi ni ndugu yako Abuu Hayfaa Al-fahadiy. Tutafundishana namna ya kusoma Kiarabu na kukielewa kwa uzuri kabisa na kwa wepesi. Karibu. Kumbuka kwamba kuna vitu vya kuzingatia katika usomaji wa kitabu hiki. Yaani unatakiwa uweje uweze kusoma na kufaulu kitabu hiki. Tutambue kwamba kitabu hiki kinahusiana masomo kwa watoto pamoja na watu wazima ambao hawana uwezo wa kujifunza na kusoma, wa uwezo ule mzuri kabisa wa kusoma Kiarabu. Naam, wewe unachotakiwa kuwa nacho ni kitabu chetu ambacho ni ALQAAIDATUL MADANIYYAH. Naam, pamoja na nini? Pamoja na sehemu ya kufanya nukuu ambayo utakuwa wewe unaitumia kwa ajili ya kuandika mazoezi ama masomo ambayo yatakuwa yakitolewa. Naam, kumbuka pia kwamba kitabu hichi ALQAAIDATUL MADANIYYAH hakiwezi kupatikana sehemu yoyote isipokuwa katika maktaba ya Abuu Hayfaa Al-fahadiy kule Telegram, au kikliki hiyo linki au kiskani hiyo linki hapo chini, utaweza kuifikia hicho kitabu kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye anahitajia kukipata kitabu basi aingie Telegram, chaneli inaitwa Maktaba ya Abuu Hayfaa Al-fahadiy Telegram, atakipata kile kitabu kikiwa ni nambari 138 katika link. Kwa hiyo sasa tunasema As-Sulamul Bayaniyu lilmanhaj, katika ile yaliyomo katika kitabu hichi ambacho tunaenda kujifunza, yani ni mambo gani ambayo yamo tunakwenda kujifunza katika kitabu hiki. Jambo la kwanza ambalo tunaliona kwamba ni albabul ula, mlango wa kwanza tutakwenda kusoma huruful hijaiya, yani herufi zile za kialfabeti. Na ni lugha nyepesi ambayo inafahamika. Alfabeti zikiwa 28. Hii inafanya kazi gani? Inatoka wapi? Ikoje? Tutaenda kutazama mlango wa pili ambao tutasoma albabu thani. Mlango wa pili ambao tutasoma sisi ni alhurufu maa alharakati wasukuni, herufi pamoja zenye haraka, yani zenye fatha, kasra na dhamma. Yasikutie uzito maneno haya. Ukisikia neno fatha, kasra, dhamma, yaache tu kwanza niyatamke mimi, wewe tulia kama ulivyo, utafahamu na maanisha nini baadaye. Wasukuni, na sukuni ni nini? Mimi sifahamu. Ni utani. Kwa hiyo sukuni tutaenda kuisoma pia vile vile kule. Tutaenda kuona albabu thalith, mlango ule wa tatu, tutaenda kusoma hurufu ma tanwini, herufi pamoja na tanwini, yani fathataini, kasrataini na dhammataini, herufi ikiwa na zile tunasomaje? Naam, tunakusoma mlango wa nne, albabu rabi, mlango wa nne tutasoma hurufu maa shadda wal harakati, herufi yenye shadda pamoja na zile fatataini, zile fatha, kasra, dhamma. Kwa hiyo tutaenda kusoma vile vile, tutaenda kusoma mlango wa tano ambao ni herufi pamoja na shadda wa tanwini pamoja na tanwini. Twende pamoja. Kwa hiyo vile vile tunasema kwamba mlango wa sita tutaenda kugusa kuhusiana na mambo mazima ya hamza, hamzatul wasli wa hamzatul qat'i, hamza ya kuunganisha na hamza ya kukata, hamzatul qat'i wa hamzatul wasli. Naam, twende pamoja. Albabu sabi, mlango wa saba tutasoma almaddu tabi'i, ile mada ndogo, mada ndogo yani kuvuta kwa uchache. Vile vile tutaenda kusoma albabu thaminu, mlango ule wa nane. Mlango wa nane tutaenda kusoma, tutasoma kuhusiana na vitu gani? Tutasoma alalifu baada wawil jamaa, ile alifu baada ya wau ya jamaa.
Naam, ni zipi? Tutaenda kusoma vile vile, tutaenda kusoma albabu tasi, mlango ule wa 9, tutasoma ataul marbuta, hii taa iliyofungwa. Naam, tutaenda kuitambua. Mlango wa 10, mlango wa 10 utahusiana na mambo mazima ya lamul qamariya wa lamu shamsiya. Vile vile mlango wa 11 tutagusa qiraatul kalimati, kusoma maneno. Kwa hiyo tutaenda kusoma maneno ya Kiarabu. Baada ya kupitia kule nyuma kwa uzuri, tutaweza kuanza kusoma yale maneno. Pia vile vile mlango albabu thani ashara, mlango wa 12, tutaona rasma mbalimbali katika usomaji. Vile vile albabu thalithu ashara, mlango ule wa 13, tutasoma al-adad, yani tutasoma idadi. Naam, hapa idadi zinazokusudiwa, moja ya Kiarabu inaitwaje? 2, 3, 4, 5. Hii ndio idadi. Ukishaisoma hiyo, nadhani itakuwa ndo mwisho wa mafunzo ya kusoma Kiarabu. Ni rahisi. Naam, kwa Kiswahili ni namna hivi, ngazi fafanuzi ya syllabus. Naam, nimeweka hapo kwa Kiswahili. Gandisha video yako uweze kuona vizuri. Naam, ukitazama na hapo tumemalizia zile zote 13. Kwa hiyo tutapita katika namna hiyo na tutaweza kuyafahamu yale ambayo yapo ndani kwa uzuri kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atupe kila la kheri katika yale ambayo tunaenda kuyatarajia na yale ambayo tunayatengeneza.